Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wema alionao na upendo alionao kwenye maisha yangu, lakini pia nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii ambayo imekubalika kuja mbele zako tena kwa ajili ya kuja kukujuza ama kukupa iliyoko katika moyo wangu na katika ufahamu wangu. Sitakuwa na mengi sana, lakini ningependa niende moja kwa moja kwenye ujumbe wangu wa leo. Ujumbe wangu wa leo unasema serikali au mamlaka, siwezi nikaacha kuabudu kwa kitisho chochote kwa mtu awaye yote aliye na mamlaka yoyote. Kwamba serikali au mamlaka, siwezi nikaacha kuabudu kwa kitisho chochote kile kwa mtu yoyote yule aliye na cheo chochote kile. Kwa nini maneno haya yanasema ya kwamba siwezi acha kuabudu? Ni kwa sababu tu ya kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kafanya biashara iye na faida ikamlipa, alafu ile biashara akaamua kuachana nayo. Ndio maana mara kadhaa watu wengi hata ambao wakitumia njia haramu, aidha kufanya biashara kwa njia ambayo na kuuza vitu ambavyo huenda havijahalalishwa kwa upande wa serikali, lakini watu wao wanafunga, lakini bado wale watu hawaachii. Kwa nini? Ya kwamba watu hao wanapokuwa wakifanya kuna faida ambayo walikuwa wanaipata, yani kwamba akiingia na kipato fulani ama ni kiasi fulani cha fedha katika mzunguko wa fedha ile na katika mzunguko wa biashara ile, unajikuta kwamba inampatia faida na kumlipa. Sasa mwanadamu yeyote yule hawezi akabadilisha biashara yoyote ile ikiwa kuna kazi anaifanya anaendelea kuona matokeo na faida ambayo alikuwa amelenga, ama anapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa hata mimi kwa upande wa ibada ni kwamba kiujumla ni kwamba msemo huu ambao ninausema mbele yako ni kwamba siwezi kusema vile kama sijapata faida, lakini nasema vile kulingana tu na kwamba nimepata kusaidia kiasi ambacho sikuwahi kuamini ya kwamba ni kama ningalikuja kuwa ni mtu ambaye nimepata ufumbuzi na ufafanuzi za majibu na maswali ambayo yalikuwa yakinitesa katika moyo wangu. Maisha yangu yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa yatamaniki, yalikuwa ni maisha ambayo yamejaa magonjwa kiasi ambacho nilikuwa ni mtu ambaye natumia dawa za kienyeji sana katika maisha yangu yote, lakini pia bado nilikuwa ni mtu nikitumia chale ambazo zilipelekea kwamba sikuwahi kuamini ya kwamba kuna mwanadamu ambaye anaweza kaishi hapa duniani akamtegemea Mungu na akaishi kwa usalama kama watu wengine. Lakini imani yangu ilituma tu ya kwamba mpaka nitumie mtu ambaye anatumia dawa za kienyeji walau wanizindike kwa kunichanja, walau wanizindike kwa madawa ya kienyeji, ndipo niweze kuishi kwa usalama katika dunia hii. Nimechanjwa chale nyingi sana kiasi ambacho damu yangu hata ilikuwa inatoka bado inaniuma tu, ya kwamba mpaka sasa hivi najiuliza ya kwamba nilichelewa. Sasa wakati nachanja maumivu hayo nilikuwa nayapata. Sasa ikiwa nimehamia upande wa pili leo hii, maisha ambayo naishi ni maisha kumtegemea Mungu iliyopelekea kusaidika na kuwa mzima kiasi ambacho ni mzima umekuwa mwingi kuliko hata ambao nilikuwa nikiwa niko pale mwanzo au kabla. Lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa na jino. Jino kiujumla ni kwamba sikuwahi kuamini ya kwamba naweza nikapona, kulingana tu na kwamba hata kwa upande wa hospitalini huwa jino halina dawa wala tiba, nje na kulitoa ama kuling'oa ama na kupa dawa kulituliza tu, huwa wana tiba zaidi ya hapo. Lakini mimi toka nimefuata mfumo ulioko chini na ibada ya kumwabudu Mungu kupitia mfumo wa Kikosi Kazi cha Injili na ibada za Kikosi Kazi cha Injili kiliko chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nimeona kusaidia kiasi ambacho mpaka sasa hivi jino sijalitoa limo na bado naendelea kufanya kazi, naendelea kulitumia kwa upande wa chakula, lakini pia magonjwa ya kuingia na kutoka yamekoma kabisa. Sasa kwa mantiki hiyo, ikiwa imewezekana mimi kuwa mzima kwa afya kiasi hicho, sina budi kuendelea kufanya ibada. Ndio maana nikasema ya kwamba siwezi nikaacha kuabudu kwa kitu chochote kile, kwa sababu ikiwa kama ni maumivu alikuwa akiyapata ni mimi mwenyewe mhusika. Wakati naumwa jino ama wakati nachanjwa chale damu zinanitoka, aliyekuwa anapata maumivu kwenye mwili na kuchuruzika damu ama na kupata maumivu kwenye upande wa jino, nilikuwa ni mimi mtu mwenyewe binafsi. Sasa mimi ndo najua taabu ambayo nilikuwa nayo.
Sasa anavyoinuka mtu ya kwamba anataka azuie kufanya ibada, tena irudi kule kwenye maumivu ambayo alikuwa anayapata, mimi siwezi nikaacha kuabudu kulingana tu na kwamba maumivu yaliko kule yalikuwa ni zaidi ya jehanamu. Maumivu ya jino nilikuwa nikiyapata, jino nilikuwa linagonga hapo. Wakati mwingine unaona vyakula vinakupita tu na viangalia ambavyo ulitakiwa vile, unakula vyakula ambavyo ni dhaifu sana, ambazo weza kama ni uji utaenda tu, kwa sababu wenyewe ni asili kama ya kimiminika ambayo itaenda tu. Vyakula vingine vilikuwa si vile, kulingana tu na kwamba anavyokula basi inakuwa ni maumivu mara mbili yake. Sasa maumivu nilikuwa nikiyapata ilikuwa ni zaidi ya jehanamu. Sasa mimi anapotokea mtu kusema ya kwamba nisifanye ibada, lakini mimi nimesaidia kiasi ambacho mpaka sasa hivi maumivu hayo siyasikii na jino limepoa, siwezi nikamwelewa kiasi na siwezi nikamtia hata kama angelikuwa ni nani. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tukasome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 13, tuone watu hawa ndugu ambao walikatazwa vile vile na wenye mamlaka ama na serikali, walikatazwa na wenyewe kunena mambo waliyoyaona kwa upande wa Mungu aliyoyatenda, lakini pia na jinsi Mungu alikuwa akionekana kwenye maisha yao. Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 nasema, basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kuwajibu. Wakauamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Kwamba tuwafanyie nini? Maana hili jambo liko dhahiri, watu wote wameona limefanyika. Uponyaji umetendeka kwa huyo kijana, kwa huyo umefanyika, uponyaji umefanyika kwa huyo mtu aliyekuwa anaumwa, umefanyika uponyaji. Sasa hili jambo limejulikana na watu wameliona, tufanye nini? Sikiliza. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Tuwatishe, tuwatishe, kwa sababu hili neno lisije likaenea, tuwatishe, kwa sababu hili neno lisije likaenea, tuwatishe wasiseme tena kwa jina la Yesu aliyewasaidia. Tuwatishe, munitishe mimi ambaye nimesaidika kupitia jina la Yesu, lakini pia na mfumo wa baba yangu Mbarikiwa Mwakipese. Munitishe kulingana na jinsi baba alivyonisaidia na akaniwekea mfumo ambao ulipelekea na kuniwekea mfumo ambao umepelekea mimi kuishi maisha ya kutokuwa na majuto na kuwa na utatuzi wa maswali ambayo sikuwahi kuamini ya kwamba naweza nikapata majibu. Munitishe. Sasa walichojibu akasema tu ya kwamba wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Wakawaita hao watu wenye mamlaka, wakawaita hao watu wenye mamlaka, wakawaita kina Petro, wakawaita kina Petro wasiseme tena kwa jina la Yesu aliyewasaidia, Yesu aliyewabadilisha, Yesu aliyewaponya kiasi ambacho wanaona fahari sana kuishi duniani. Petro na Yohana wakawajibu, Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kunena mambo tuliyaona na kuyasikia. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona Mungu akiyatenda kupitia watu, Mungu aliyoyatenda kupitia maisha yetu, alivyotuponya, alivyotubadilisha kiasi ambacho tulikuwa ni watu tuna tabia mbaya, tulikuwa ni watu ambao hatupendeki, tulikuwa ni watu ambao tuna historia mbaya, lakini kupitia mfumo huu Mungu katuponya kiasi ambacho sisi tunaona ya kwamba tumebadilika na jamii na tufurahia. Hatuwezi tukaacha kuyanena mambo tuliyoyaona kwa Mungu aliyetuponya, kwa Mungu aliyetubadilisha kiasi ambacho tukasema jamii inatufurahia. Hatuwezi tukaacha kuyanena mambo tuliyoyaona, kuyasikia. Mungu alimponya mtu fulani aliyekuwa akiugua, alimponya kiwete, hatuwezi tukaacha kuyanena. Sasa hata mimi pia siwezi nikaacha kusema habari hizi, na ndio maana nikasema mbele yako ya kwamba siwezi nikaacha kuabudu kulingana tu na kwamba Mungu kanisaidia kwa mengi ambayo hayakuwahi kupata ufumbuzi katika familia, lakini pia katika jamii, lakini pia katika serikali. Siwezi kupata ufumbuzi ya kwamba ningelikuwa ni mtu ambaye naishi maisha ya kujifurahia na maisha ambayo yamepelekea mimi kujifurahia na kupata raha katika dunia hii. Lakini yote haya ni kwamba lengo langu tu ni kwamba mimi nimesaidika kiasi ambacho kipimo cha mtu kunizuia kuabudu siwezi nikaacha kulingana na jinsi Mungu alivyonisaidia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, niseme tu ya kwamba hata kama ungetumia njia yote ile bado hautaweza kunizuia kuabudu, kwa sababu kuabudu mimi Nje na kuabudu siwezi nikaishi salama katika dunia hii. Lakini nikitaka niishi salama na niwe ni mtu ambaye nitakuwa na taarifa nyingi hata kwa upande wa jamii, sio kwa upande wangu tu mimi, lakini pia na kujifurahia na kupendwa sana popote ninapokwenda, basi niwe ni mtu wa kufanya ibada. Sasa kwa hayo mimi sitakusudia kufanya ibada, nimekusudia kuendelea kufanya ibada sana kwa nguvu, kwa mtu, hata kwa kitisho ambacho kitakuja chochote kile kwa mtu aliyeyote yule, bado sitaweza kuacha kuabudu, kwa sababu mimi lengo la Mungu kuleta duniani hakuleta nije nikae tu duniani, alinileta nije nimfanyie ibada, mwisho wa siku niwe kama yeye jinsi alivyo. Kwa hiyo niseme ya kwamba Mungu awabariki, neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.